Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. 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 Ozonga kumwana kumama, papa hey. Hey Yahweh, kumama, papa.
Hey yo, ladies and gentlemen, this is Uni Awards msimu wa nne kwa mara nyingine tena, yani tupo bamba tu bamba, mguu kwa mguu, na hapa tupo katika mji mmojawapo wa Bagamoyo ndani ya chuo cha TASUBA. Kulia kwangu na kushoto kwangu kuna viongozi ambao moja kwa moja wanaweza kutueleza namna gani vipi wamepokea ujio wetu wa Uni Awards. E bana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Nakuaje?
Fresh.
Mzima?
Mimi mzima.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Fresh.
Unaitwa nani?
Alan Simba.
Title yako chuoni?
Mimi ni makamu wa rais.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Eric Zakaria Filipo. Mimi ni rais wa serikali ya wanachuo.
Tunafurahi sana kuungana na nyinyi siku ya leo.
Karibu sana.
Okay, moja kwa moja naweza kuuliza namna gani vipi umepokea ujio wa Uni Awards chuoni kwenu?
Uni Awards kwangu mimi na kwa wanachuo wenzangu tumepokea kwa furaha sana kwa sababu na by the way tumeusubiri kwa hamu sana. Mwaka jana tulishiriki lakini tulikuwa na mshiriki mmoja tu peke yake. Lakini nafikiri vibe mliliona lilikuwaje. So kwa mwaka huu tumeplani na tumepanga kabisa kurudisha ushindi mkubwa sana nyumbani huko TASUBA. Yeah, by the way tunafurahi, karibuni sana.
Asante sana. Uni Awards leo tupo chuoni kwenu, okay? Mnaipa asilimia ngapi wanafunzi wenu katika masuala mazima ya sanaa kushiriki katika Uni Awards? Asilimia ngapi watarudisha zile tuzo nyumbani kwenu?
Naweza kusema 100%
We, kwa ubakiza hata moja.
kabisa, kwa sababu moja kuu. Sisi bwana, ukisikia wasanii, sisi ni wasanii wasomi. Ni wasanii wasomi ambao tunasoma TASUBA, yeah. Kwa hiyo katika vipengele karibu vyote, na nashukuru pia Uni Awards wameweka category nyingi sana ambazo zinatugusa sisi moja kwa moja, na ni vitu vingi ambazo pia wanafunzi wenzetu hapa ama wanafunzi wa TASUBA wanavisomea. Kwa hiyo ni moja kwa moja unaweza kukuta darasa zima linaungana kwa pamoja kwenda kugombea nafasi mojawapo katika hiyo Uni Awards.
Na kitu kingine ni kwamba jina zima la TASUBA. E bwana, pale nimeona kuna T kubwa, kuna A ndogo, kuna mchanganyiko kidogo. I would like to know TASUBA imekaje kaje hiyo? Alafu pia TASUBA imekaa kama acronym, right? Kwa kuna kirefu chake. Utuambie namna gani vipi TASUBA inavyokuwa katika urefu wake na namna gani vipi kuna ule tofauti wa herufi kubwa na ndogo katika TASUBA.
Okay. TASUBA ni kifupi cha maneno haya: Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Lakini kuhusu issue ya kuchanganya herufi ndogo na kubwa ni ubunifu, kwa sababu ni chuo cha sanaa, waliona katika kufupisha maneno yale wachanganye na herufi ndogo, ikiwa ni mojawapo ya sanaa. Sanaa ni ubunifu tunasema. Kwa hiyo walibuni wakaona ni itakuwa vizuri kuchanganya herufi ndogo na kubwa, na likakaa vile na linafahamika kwa namna hiyo.
Bwana, mimi nilikuwa mbali sana, kumbe ni maana yake ndio hiyo. Okay, kijana usikae kinyonge. Nimeona umekaa kinyonge sana, umekuwa kama bodyguard wangu. Okay, tupo katika TASUBA leo. Unawaambiaje wanafunzi wako wa TASUBA na ujio wa Uni Awards?
Uni Awards a great one. Mimi nimefurahi kufika hapa ndugu zangu. Mwaka jana mimi sikushiriki ila vibes lilikuwepo. Ingawa na mimi miongoni walivyokuja walinihoji na nini.
Tuna kipaji lakini. Tutakionesha, eh? Let's go on.
Kiasi yake. Yeah, nimefurahi sana wajamaa kufika hapa. Of course ni moja ya kitu ambacho kinakutanisha wanachuo wote, naweza kusema Tanzania, na tunachoombea tufike hadi nje ya Tanzania.
We.
Yeah.
Mungu asikie majibu yetu inshallah.
Unajua mwezi mtukufu inshallah, unajua. Yeah, Uni Awards tunawakubali sana. Wanafanya poa, tunafurahi kwa sababu ni miongoni mwa kitu kinawapa watu platform. Kwa sababu kuna categories nyingi sana. Sehemu nyingine categories ni chache. Wengine wanauliza mbona sisi tunatamani kushiriki, wengine wanasema entrepreneur lakini hawapo. Lakini Uni Awards wanagusa kila kona, kila kona wanagusa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa sisi tumepokea fresh. Kwa TASUBA kuna sanaa nyingi, mpaka hizo entrepreneur zipo. Yaani kila sanaa unayojua wewe TASUBA ipo, kwa sababu sisi tunaishi bwana.
Bana, basi vizuri. Nikirudi kwako baba mkubwa, the president, unaongeleaje utofauti wa chuo chako cha TASUBA na vyuo vingine Tanzania?
TASUBA ni chuo cha sanaa na utamaduni, na ukiangalia utamaduni wa Mtanzania ni kama unapotea. By the way, Kwa TASUBA sisi tunahudumisha kwa namna yake ama nyingine, kwa sababu tunachukua wanafunzi tofauti tofauti kutoka mikoa mbalimbali.
Feels good.
Unaweza ukawa ni Mchaga umefika hapa hujui hata Kichaga kwenye Kichaga kuna historia ya kabila lako limekaje, lakini ukafika hapo ukajua kabila lako limekaje, ukaimba na nyimbo. Lakini pia utofauti mwingine ni kwamba TASUBA ni chuo pekee kwa East Africa kinachodili na mambo ya sanaa, na ni kimepewa heshima kabisa. Ukiingia pale getini utaona kuna bango liko pale, yani kimepewa utukufu fulani hivi kwa East Africa. Ni chuo pekee kinachodumisha utamaduni. Yeah.
Basi vizuri sana, nahisi umetujibu vizuri sana. Nilivyokuwa hapo nyuma nilisema jamani, nahisi tuna vipaji. Kwa hiyo kijana wangu hapa, baba yangu the president, tuna nini hasa cha kuonesha watazamaji wa Uni Awards?
Mimi ni rais wa wanafunzi lakini ni rais wa wasanii. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni msanii. Mimi bwana naimba.
Makofi tafadhali. Eh bwana, tuoneshe kionjo taratibu kidogo kabisa.
Okay.
Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, chuo cha pekee Tanzania chenye ubora uliotukuka Afrika Mashariki. Mungu Baba ilinde uitunze, kando ya barabara ya pembezoni mwa bahari ya Hindi ndipo taasisi yetu inapopatikana. Wapo walimu imara wanaotenda kazi zao, karibuni wageni wote ye. TASUBA ndiyo nguzo mama.
We, unaambiwa TASUBA ndio nguzo na kushangaa wewe ambaye una kipaji chako kwa umekalisha tu hujaja TASUBA. Haya bwana, usikae kinyonge. Tuna nini hapo kushoto kwangu?
Ah bana, mimi da. President anakuwa ananimaliza unajua.
Kumalizi lazima unakuwa na kionjo chako bwana. Si unaambiwa mchuzi lazima uwe na chumvi. Chumvi ndio wewe, basi tuoneshe mama.
Ah, mimi niseme nina vipaji vingi.
Kimoja wapo kile ambacho umekipa priority.
Vipaji ambavyo niko navyo mimi kwenye kompyuta ndio vipaji vyangu vilivyopo.
Au tukachukua kompyuta.
Fresh tu, lakini pia kingine ambacho ninacho, yeah, mimi naweza kusema ninajaribu kuwa presenter.
Kingine ambacho unaweza kukionyesha viral.
Yes.
The mic is yours.
Okay, let me try. Yes. Hello, hello, hello. Alan Simba hapa kutoka TASUBA. Yeah. Leo Uni Awards wametufikia bila kukoma, bila kusitasita. Wako hapa wanataka kuamsha vibe, kuambia watu kwamba nini kinaendelea sio tu Tanzania, ulimwenguni wajue nini kipo na Uni Awards wanakileta kwenye 1 na 2 Uni Awards. Kama sio sasa bana, ni lini? Let's go.
Well, this is, oh my God, I was like, damn. Bana, shukran sana. Big it up. Okay. Guys, ulikuwa na mimi Crown Killer and this is Uni Awards tukipresent moja kwa moja tukiwa katika chuo cha TASUBA. Endelea kuwa nasi Uni Awards 2022, kama sio sasa ni lini? Tupo pamoja.
Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. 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 Ozonga kumwana kumama, papa eh. Hey Yahweh kumama, papa eh. Kisi ya soni, kisi ya soni kumama, papa eh. Hey Yahweh kumama, papa eh. Teka unavyodeka kama mtoto, takubembeleza mini wako, nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo. Yeah. Mwambie simfiche, bado robosa minife. Mwambie bado robosa,
Simfiche minife, simfiche
mwambie bado robosa,
minife, simfiche
mwambie bado robosa minife. In the Uni Awards 2022, Kama sio sasa lini? Onesha kipaji chako, ni mali yako.
Eh bwana, so poa.
Huu ni moto unawaka mzee.